Tarehe 2 mwaka 2011, kikosi cha wanajeshi kutoka Marekani walimuua kiongozi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda, Bwana Osama bin Laden, ambaye alikuwa na umri wa miaka 54 wakati huo. Mauaji hayo yalifanyika huko katika eneo la Abbottabad, Pakistan, katika nyumba ambayo Osama alikuwa akiishi na familia yake. Baada ya hapo, kulikuwa na maswali mengi sana kuhusu nini kiliendelea juu ya mwili wa Osama. Wengine waliuliza, je, alizikwa wapi? Ukweli ni kwamba Osama alizikwa baharini, kwani baada ya kuuawa alichukuliwa na wanajeshi hao mpaka kwenye meli kubwa ya kijeshi ya Kimarekani iliyoitwa USS Carl Vinson, na humo ndimo kulikofanyika shughuli zote za mazishi. Kama unavyojua, Wamarekani wengi ni Wakristo, hivyo kulikuwa na maswali mengi kuhusiana na sababu na taratibu zilizotumika kumzika Osama baharini, ukizingatia Osama alikuwa Muislamu. Hivyo wahusika ilibidi watoe maelezo kwa nini walimzika baharini wakati Osama alifia nchi kavu. Wahusika kutoka jeshi la Marekani walidai kuwa walimzika Osama baharini kwani hawakutaka kaburi lake liwe sehemu ya ukumbusho kwa wafuasi wake na watu wengi duniani ambao pengine wangekuwa wakisafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kwenda kuliangalia kaburi hilo. Lakini pia walidai kuna nchi ambayo hawatotaka kuitaja jina, ambayo walidai iliukataa mwili wa Osama, japo wataalamu wa mambo walikuja kudai kuwa nchi hiyo ni Saudi Arabia ambako gaidi huyo alizaliwa. Lakini pia inadaiwa mwili wake ulizikwa siku hiyo hiyo kama taratibu za Kiislamu zinavyotaka, na kulikuwepo na watu maalum waliosafisha mwili wake na kuuandaa kwa ajili ya kuuzika. Licha ya watu wengi kupiga kelele kutaka kuona picha za mwili wa Osama, Rais Obama alikataa akidai kuwa hawatokaa wazionyeshe picha hizo kama kombe. Hivyo mpaka leo hakuna kaburi la Osama. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi au katika chaneli yetu ya Bongo Fasta TV.